Mheshimiwa Waziri Mkuu, pole sana kwa kazi kubwa unayoifanya. Maana kazi hii hakuna mtu angeweza kuifanya kwa kweli. Binadamu wameumbwa uvivu na kupumzika pumzika tu na kupiga piga masoga na kucheza karata, lakini mheshimiwa, kazi unafanya kubwa sana. Mheshimiwa, pole sana kwa kazi hii kwanza, na namwomba Mungu akupe maisha marefu mheshimiwa, na uchaguzi mwingine tukuchague tena mheshimiwa, uwe ni wewe tu.
Asante. Amina.
Mheshimiwa, ulikuja mkoani Kilimanjaro Moshi kuja kufungua stendi ya Moshi. Mheshimiwa, cha kushangaza nilitoa kero yangu mbele yako nikiwa mkazi wa Moshi, naitwa Juma Abubakari. Mheshimiwa, ile kero ulikiza vizuri sana na ukaniambia umenikubali na kero yangu, ukanipa mkuu wa wilaya anisaidie.
Ni Moshi Arusha stendi.
Moshi, Moshi, ukanipa mkuu wa wilaya anisaidie.
Ehe.
Ukanipa mkuu wa wilaya anisaidie kuhusu yule tajiri mheshimiwa ambaye ana ghorofa 10, ana nyumba 20 na anauza mabajaji.
Ame lile jambo la familia lile. Umelimalizaje?
Ukampa mkuu wa wilaya anisaidie. Kwa kweli mheshimiwa, nimesikitika sana. Sababu mkuu wa wilaya aliniambia majibu ambayo nimeenda Jumatatu nimpigia simu akaniambia bado niko na msafara wa waziri. Jumanne nikaenda nikamkuta, akaniambia mzee, unataka tukusaidieje? Nikamwambia msaada wangu muite kamishna muite msajili wa hati, muite na afisa ardhi, muite na huyu ninayemlalamikia na mimi, kila mtu alete vielelezo vyake, msikize ushauri jinsi utakapokuwa watakapokuwa na haki mumpe haki yake. Wakaniambia sawa mzee, tupe namba yako ya simu. Nikawapa namba yangu ya simu na wakapiga simu yangu wakasema kweli simu yako ni hii inaita. Cha kushangaza mzee, ile simu hawajaniita tena kwenye hiyo simu. Ikabidi niende ofisini kwa mkuu wa wilaya baada ya kukaa kama mwezi mmoja. Kwenda hapo ananiambia kwamba nisimletee mambo ya kisiasa na yeye na wala. Nikamwambia sasa ukisema hivyo unanifukuza kwa namna hiyo, maana basi mimi nitamtafuta waziri mkuu tena nimwambie shida. Akaniambia wewe nenda kwa waziri mkuu. Hata mimi naweza kuwa.
Haya, haya, asante, asante, nashukuru umeshakuja. Hebu nenda hapo kwa katibu hapo ili apigiwe sasa hivi tuone yeye anajibuje hiyo. Hebu mpigieni muda huu huu mkuu wa wilaya atuambie hilo jambo amelifikisha wapi. Watu wetu hawa. Katibu, hebu nikumbushe na jina la mkuu wa wilaya huyo. Nikumbushe na jina la mkuu wa wilaya huyo ya Moshi, sio ya hapa. Haya, ehe.
Asante sana